Shule ya sekondari Kibaha inayotoka mkoa wa Pwani ni mojawapo kati ya shule zilizoshiriki Uwezo Award mwaka 2018 na kufanya vizuri sana. Mradi huu unaratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ambapo huendeshwa kwa njia ya mashindano baina ya wanafunzi, ambapo hutakiwa kubuni miradi yenye mguso chanya kwa jamii inayowazunguka pamoja na kuitekeleza. Kwa mwaka 2018, shule 100 za mkoa wa Dar es Salaam na Pwani zilishiriki katika mradi huu wa Uwezo Award, na shule ya sekondari ya Kibaha ikashika nafasi ya 9 na kupata tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, kati ya shule zote 100 zilizoshiriki. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Mwaka 2018 shule ya Kibaha Sekondari tulishiriki kwenye mradi wa Uwezo Award Project, na mradi tuliofanya ulikuwa unaenda kwa jina la Kibaha Smart Area. Tulichofanya ni kutengeneza smart area ya shule. Sababu za kufanya mradi huo wa kutengeneza smart area ni kwamba shule yetu ilikuwa haina smart area na tulikuwa kweli mazingira yetu hayavutii hata kwa wageni kuja. Ukizingatia shule yetu ni shule kubwa, tunapata ugeni mwingi kutoka kwa wabunge, mawaziri, lakini mazingira yetu yalikuwa hayavutii. Hivyo sisi kama wanafunzi jambo hilo likatugusa na tukaona ni vyema shule yetu kuitengeneza na ikawa inapendeza. Ambao mambo tuliyofanya kwenye mradi huo, kwanza ilikuwa kununua maua. Kulikuwa na maua aina tofauti, kuna yale madogo ambayo ni ua moja shilingi 3,000, yale makubwa ilikuwa shilingi 5,000. Lakini pia tulinunua rangi kwa ajili ya kupaka, tulipata matairi tukawa tunapaka rangi iweze kupendezesha eneo hilo. Lakini pia tulinunua simenti kwa ajili ya kujengea ukuta mdogo ili smart area iwe raised kidogo, na tukanunua kokoto. Katika mradi huo wa kutengeneza smart area ya shule, njia za kupata fedha, kwanza kama wanafunzi tulitengeneza bustani ya shule, tukalima mboga za majani. Mboga hizo za majani tukaziuzia shule yenyewe kwa sababu tulikuwa hatuli mboga za majani hapa shule. Basi shule ikatusupport kwa kununua mboga hizo, tukapata hela kwa ajili ya mradi. Lakini pili, kama wanafunzi tulifungua salon ya shule ambapo wanafunzi wenzetu walikuwa wananyoa, tukawa tunapata hela mbalimbali kwa ajili ya kuendesha mradi. Lakini pia tulifanya talent show ambayo watu walikuwa wanalipa kiingilio kwa ajili ya kupata burudani, na hela pia zote tulizikusanya tukafanyia mradi. Lakini pia kama shuleni wanafunzi tulijiongeza, tukawa tunaonyesha movies, watu wakawa wanalipa kiingilio, hela zote tulizozipata tukazitumia kwenye mradi.
Ni changamoto zipi waliweza kukumbana nazo katika kukamilisha mradi huu?
Katika mradi wa Uwezo Awards wa mwaka 2018, changamoto ambazo tulizipitia, cha kwanza kabisa ni muda wa kukaa pamoja na kufanya project. Kiukweli ilikuwa ni kitu kipya kwa shule yetu kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuparticipate before. Kwa hiyo wanafunzi kuwaweka pamoja na kuweza kuamini hicho ni kitu kizuri kwa ajili ya kwao binafsi ilikuwa ni kazi kidogo. Changamoto ya pili tuliyoipitia, naweza nikasema ni muda. Kwa kipindi hicho muda wa shule, ratiba za shule zilikuwa zinabana kidogo. Kwa msaada wa mwalimu na viongozi waliokuwepo kwa kipindi hicho tulifanikiwa kufanya project. Lakini jambo gumu kiukweli, nilikuwa mdogo kipindi hicho, nilikuwa form 2 na wanafunzi ndio nilikuwa naongoza walikuwa hadi form 6. Kwa hiyo kuorganize kidogo ilikuwa inaniletea ugumu. Kwa project zetu kiukweli zilikuwa nzuri, tulifikiria tutashinda. Tulijisikia vizuri sana na mimi kama kiongozi wa project pia nilijisikia vizuri kuona watu ndio wanaongoza, wote tumeshinda kwa pamoja. Tulikuja na ushindi shuleni tukapongezwa. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana kwetu sisi kushinda.
Na ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia mradi huu?
Nimejifunza uongozi. Before nilikuwa kiongozi wa shule na hata kwenye miradi nilikuwa kiongozi, lakini uongozi wa shule na uongozi wa mradi vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo experience niliyojifunza kwenye kuorganize wale watu pale katika mradi imeniinua kidogo, yani imenifundisha vitu vingi kuliko hata uongozi huko wa shule, kwa sababu ilikuwa ni kitu ni kidogo. Project inahusisha watu wachache kuliko wanafunzi wa shuleni, lakini ilikuwa ni kitu ambacho inahitaji utumie akili nyingi kuliko unavyofanya huko shuleni. Nje ya uongozi, kitu kingine nilichojifunza ni skills mpya, Sababu nimepata skills za kufanya vitu tofauti tofauti. Mfano katika project hii ya maua nimefundishwa jinsi ya kupanda, kuhudumia bustani, nimejifunza jinsi ya kupaka rangi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kupitia Uwezo Awards.
Mimi mambo ninayojivunia katika mradi huo, kwanza ni skills ambazo nimezipata, lakini pia Uwezo Awards imekuwa ni platform yangu ya kujifunza mambo mengi na kuendeleza vipaji vyangu. Mfano, mimi nilikuwa sina uwezo wa kupaka rangi. Kupitia mradi wa Uwezo Awards, Uwezo Award mwaka 2018 nimeweza kujifunza kupaka rangi, na hata nyumbani kwetu mimi ndio niliyopaka jiko letu rangi. Lakini pia nilijifunza uongozi. Hapa shuleni nilikuwa sijawahi kuwa kiongozi kabla hapo. Sehemu yangu ya kwanza kuwa kiongozi ilikuwa kupitia Uwezo Award mwaka 2018, ambapo niliweza kuwa kiongozi na ilikuwa faraja kwangu kuwa kiongozi wa watu wakubwa, sababu nilikuwa wakati huo nilikuwa kidato cha kwanza na memba waliokuwepo walikuwa kidato cha sita, cha tano na vidato vingine. Kwa hiyo pia nikapata kujifunza uongozi, lakini pia nilijifunza time management, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tunabana sana na ratiba ya shule, lakini kupitia mradi huo tuliweza kujifunza tuna manage muda wetu vizuri darasani, lakini pia tunaupa mradi project, tunaupa mradi muda. Lakini pia nilijifunza making a decision au choosing the best goal among many alternatives. Tulikuwa na malengo mengi sana ya kufanya, lakini mpaka kuja kufikia pale tuli sort out kama the best goal. Kwa hiyo katika maisha naamini kwamba kuna goals nyingi zinaweza zikaja, lakini it needs time na uchukue, unahitaji kuangalia criteria fulani kwamba this goal is going to be durable, this goal is going to make me achieve what I need. Kwa hiyo inisaidia sana kwenye decision making.
Kitu ambacho nimejifunza ambacho naweza nikakifanya nje ya wanafunzi ni hizi skills ambazo nimezipata hapa, kwa sababu hapa shuleni tunasoma, baada ya kusoma tutaingia huko mitaani, lakini hivi vitu nilivyojifunza hapa kama kumanage garden, kupaka rangi, kufanya vitu tofauti tofauti, naamini nikiwa huko majumbani huko vitanisaidia sana. Issue kama ya garden, kuweza kumanage garden ya mchicha, kulima vizuri, naamini itanisaidia huko nyumbani nitakapomaliza shule. Nadhani kuna umuhimu wa kwetu sisi wanafunzi kufanya mradi wa Uwezo Awards tukiwa mashuleni, kwa sababu Uwezo Awards inafundisha vitu vingi sana ambavyo huwezi ukavipata darasani. Ukishiriki Uwezo Awards unaweza usijutie ule muda uliotumia katika Uwezo Awards, kwa sababu kuna vitu vingi nje ya vitu unavyojifunza darasani unaweza ukavijifunza. Na ukienda kwenye Uwezo Awards ukasikiliza views ama vitu walivyotoa wenzako wa shule tofauti tofauti, unaweza kugundua kwamba kijana anaweza kawa ni mdogo lakini akawa na vitu vingi ambavyo anaweza akavileta katika mazingira tunayoishi.
Naye mwalimu aliyesimamia mradi huu katika shule hii ya Kibaha pia alielezea mtazamo wake juu ya mradi huu.
Kwa mradi wa mwaka 2018 kuna vitu fulani ambao nimejifunza kutoka kwa hawa watoto. Mara nyingi walimu huwa tunachukulia wanafunzi kama vile ni watoto ambao wana talent ile ya academics, yani kwenye taaluma peke yake, na mara nyingi imekuwa ni view ya shule. Lakini mwaka 2018 kuna vitu ambavyo wanafunzi walivifanya na nikaona kwamba kuna mabadiliko. Kumbe watoto kuna talent ambazo wanazo, lakini hata wazazi wenyewe hawafahamu kama hizo talent zipo. Kwa mfano, tuliweza kupata tukagundua kwamba tuna organize talent show, lakini MC atakuwa ni nani? Tukawa tunategemea kwamba tutamhire MC aje afanye ile kazi, lakini ndani ya wale watoto wakatokea ma MC wawili na wakafanya vizuri, hata kwenye graduation za shule wakawa wanatumika mpaka kwenye level ya shirika. Kwa hiyo tunaona kwamba tuliweza kugundua hicho kipaji cha UMC kupitia hii kazi tulioifanya ya Uwezo Award. Pia tuliweza kugundua kwamba kumbe watoto wanaweza wakadesign pamoja na kupaka rangi vizuri, wakachanganya rangi kama fundi wa kawaida anavyochanganya. Na pia tulipata watu ambao wana talent ya ujenzi. Kwa hiyo mtazamo wangu kuhusu mradi ni kwamba hao watoto wanatakiwa wapate platform ili sasa waweze kuonyesha vile vipaji vyao. Kwa hiyo kupitia Uwezo wameweza kupata nafasi ya kuonyesha vile vitu ambavyo wanavyo kwa jamii. Kwa hiyo Niliweza kufahamu kwamba wanafunzi wana talenti zaidi ya hii talenti ya kitaaluma waliokuwa nayo.
Na huu ndio mradi uliowapa wanafunzi hawa Kibaha Sekondari ushindi katika Uwezo Award mwaka 2018.
Chukuahatua, onyesha uwezo.